Tukiwa Nairobi, ati twaona mtu anaandika kwenye gazeti ya Standard kuwa yeye ambatirifisha KPA bilioni, sio milioni, bilioni 100. Mtu kweli aliyeshiba hamjui mwenye njaa. Hiyo bilioni 100 twaijua jamaa yakaa vipi? Bilioni 100, hiyo poti iwe ina allocation ya budget ya pesa ngapi kwa mtu aweze kubadilifisha bilioni 100? Nilizungumza nikiwa Miritini Secondary School, watu wanachaguliwa kisiasa. William Ruto hakumchagua Captain Ruto kisiasa, alimchagua kimerit. Uhuru Kenyatta alimchagua Mwangemi kisiasa. Mtu aliyekuwa KPA hakutusaidia na lolote, hana ufasaha wa port operations, hana ufasaha na jambo lolote. Leo managing director wa KPA Captain Ruto, Port Management of Eastern Central Africa, wamempa tuzo juzi kama managing director bora ambaye anafanya kazi ku revamp Port of Mombasa. Mpigieni makofi Captain Ruto ambaye ni MD wetu. Kule Lamu mimi ni memba wa Transport Committee. Hizi barabara ambazo tutafungua, musisikie mkaambiwa kila mmoja avutia kwake. Mimi nikiwa memba transport navutia kwangu. Kwa hivyo leo nataka kusema nikiwa member Transport Committee, KPA Lamu Port ilikuwa haina kazi kabisa. Leo tunaona transshipment za Ethiopia zafanyika pale thamani na hapo. Kwa hivyo tunataka tuwaambie makateli ambao walikuwa washazoea kupeleka port kama chombo chao binafsi, safari hii wankula huu, kwa sababu yule watu wa kudanganya, yule hadanganyiki, amfanya kazi ndani ya port, aijua poti nje ndani, na maadamu atusaidia, atusaidie zaidi, tuandike vijana wetu watakavyomaliza digrii waandikwe kazi ndani ya port. Huo ndio utakuwa urafiki wa sawa sawa hapo. Fulangenge hoye
Oe sana.
hoye sana. Kwa hivyo usione watu wakenda kilipa watu pen mbili ati Standard waenda kaandikia habari zao za bilioni 100. We mwenye Standard tukujua unabifu na umpendelee William Ruto, rais wa Kenya. Na leo nataka kuambia, kasirika, ulikasirika ukamzuia wakati wa nyuma, lakini hivi sasa ndio rais. Na hiyo Standard yako ukitaka kuandika magazeti, ikiwa unaambiwa ukiandika gazeti mwanzo mtaje rais wa Kenya, hata kama humtaki itabidi umeze kiazi useme William Samoei Ruto, lakini utamtaja William Ruto ndio rais. Mpigieni makofi William Ruto jameni kwa hiyo kazi. Na tuko kwenye broad based government. Leo tungekuwa zamani Jumanne Badi Twalib ungekuwa siendi Ikulu. Nenda Ikulu, najua nikitoka nitapata TVET. Faida ama si faida? Tujipigie makofi kwa hiyo elimu ambayo tutapata hapa. Thamana na Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambaye tumeweza kusaidiana. Kwa hivyo nimekuja kidogo, lakini nikasema kuna cheche fulani lazima alikuwa nzitoe. Na nishazitoa balaghamu, sasa ndalala roho nyeupe. Mpigeni makofi Fulangenge, sasa yuenda roho nyeupe hapa. Tutasimama William Ruto, tutakusapoti kama rais wa nchi hii. Raila Odinga tutakusapoti baba, ukiwa wewe katika kutupa mashauri na umeweza kudonate mawaziri wako ndani ya serikali hii ya broad based government.
Niko na mwenzangu hapa pia atajieleza kidogo. Sisi tunatoka shirika linaloitwa Generation Youth kuanzia miaka 18 mpaka 35. Tunawapa soft na technical skills gatuzi zetu za Mombasa na Kilifi. Dadangu hapa.
Nancy Chepkirong Cheborge. Mimi ni mmoja wa wafanyakazi wa shirika la Jene. Tuko kule Kalamai Majengo. Apart from that one tena tuko Matua. Apart from that one ni kwamba training yetu inachukua muda wa wiki 5.
Between the age of 18 to 35 and 10% men 18 to 35. My number is 07 20 25. Either call me or you call Bramwell. So thank you very much. Asanteni sana.
Wewe ujipange tu na hoja. Asante.
Thank you so much Generation Youth Empowerment. Tu ndugu yetu kiongozi mwenye anatuongoza pale CDF Owen, tafadhali karibu Mr. Owen. Makofi.
My boss, MCAs wetu Jackton Madialo, MC, wazazi hamjambo, hamjambo tena. Nataka nichukue ni kupewa basari za university na Mheshimiwa Badi Twalib, tumekuwa tuki za secondary, in a week time sahii tunapeana za university. Jukumu letu wa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vifaavyo na pia kushikilia ofisi, kupeana mapendekezo na jinsi ambao CDF ina operate, na tunataka mshikilie mheshimiwa kwa kazi. So I hope nyote mmekuja, mtapokea check zenyu through mheshimiwa na watoto wetu waweze kusoma kwa bidii. Shukran sana.
Fursa hii nimregeshe mbunge wangu Mheshimiwa Badi Twalib Badi aweze kuchukulia kutoka hapo. Piga
Haraka haraka DCC wetu, madam, mwanzo tuko na DCC mpya Manuel, ACC, ukuja uchukue kipaza sauti, tambulisha watu wako call wing, alafu kisha mwisho unikaribishe mimi mara moja tumalize hiyo story. Tuko na waziri wa trade Ina Abdalla, mpigeni makofi mama yetu. Asante sana, karibu ACC. Thank you.
Hapa itifaki yote ikizingatiwa. Kwa majina anaitwa Bui kwa sababu ya shughuli zingine za kikazi na hangeweza kuwa hapa. Kwa hivyo mimi ni kuwashukuru wale ambao wanataka kuendelesha masomo zao wanapata a village to raise a child. Hakuna mtoto yeyote yule amkilisha serikali kuu. Tunaomba wazazi, tunajua hali ya masomo hapa Jomvu, wakae wakiangalia zaidi ya Jomvu, wakae wakijua wana compete na
Genge mwenyewe. Ni mmoja tu ndani ya Jomvu. Piga kelele! Kiti.
Ukiwa na imani kwa maadamu ulijaza forms mutapata pesa zenu. Leo Mungu ametujalia tumeweza kupata pesa hizi. Wazungu wasema.